Ya Wakenya kwa majina, mi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Wakenya leo ukiangalia Daily Standard kuna picha ya Faruk Kibet na Dennis Itumbi, alafu hapo juu imeandikwa State House Rogues. Wakenya, rogues umejua inamaanisha nini? Rogues inamaanisha misleading person, unprincipled person, deceitful person. Unasikia Wakenya? Sasa Faruk Kibet na Dennis Itumbi au ni State House Rogues, wale ambao wana mislead watu, wale ambao wana scam watu. Yaani kama unataka ufanyiwe kitu na State House, wacha tuseme unataka kuona President William Samoei Ruto, hawa watakumislead, utoe pesa zako na hautamuona na pesa zako zimeenda. Hiyo ndio kitu inasemekana. Ya pili, mi nashangaa umechaguliwa, we ni governor, we ni senator, we ni MP, we ni MCA, we ni women rep. Kama unataka kumuona president, unataka president akusaidie mradi kuje, kwa sababu siku hizi tunajua kama hauko side ya president lazima ubembeleze. Sasa wale wa kubembeleza lazima waende State House, eh? Sasa ukienda pale State House, we ni governor, mbona unapita kwa Faruk Kibet? Mbona lazima upite kwa Dennis Itumbi? Unajua hiyo sasa ni wewe ndio umejidharau, kwa sababu huwezi niambia we ni governor na unapitia kwa Faruk Kibet na Dennis Itumbi. What for? Kwa nini? Mimi naambia wale ambao wame elected political leaders, eh? My friend, tuache kujifanya, wacha kujifanya, kwa sababu huwezi niambia umechaguliwa na wananchi na kama unataka maendeleo ati lazima upitie watu wengine. Yani Faruk Kibet na Dennis Itumbi. Dennis Itumbi ni nani kwa government? Faruk Kibet ni nani kwa government? Mwanzo huu Faruk Kibet inafaa watu wa media watafute historia ya huyu jamaa. Watafute historia ya huyu jamaa. Eh? We want to know more about Faruk Kibet. We want to know more about Faruk Kibet because the other day we had Rigathi Gachagua was talking about Faruk Kibet. Eh? Hey, we were shocked. We were shocked. Why Faruk Kibet is playing a big role in government? Yet Faruk Kibet is not a MCA. Faruk Kibet is not MP. Faruk Kibet is not senator. Faruk Kibet is not a governor. Why is he playing a big role in government? Eh? If you want project, you must see Faruk Kibet. My friend, you must bribe Faruk Kibet. And development project is your right as a governor, as a MP, as a MCA. Those are your rights. Because you cannot beg for the taxes from Kenyans. And you are the person who is working for Kenyans, not Faruk Kibet, not Dennis Itumbi, not Ruto. So this Faruk Kibet, we need his history. Media people, may you release the history of Faruk Kibet. Sasa wa Kenya, huyu jamaa hapana. Hawa hapana kabisa. Faruk Kibet na Dennis Itumbi hapana hawa. Sasa William Samoei Ruto, mi wacha nikuulize, wewe ndio president ama Faruk Kibet? Kwa sababu tuliambiwa juzi na Gachagua, Faruk Kibet is a co-president. A co-president. Sasa hizi vituko zinafanyika hapa Kenya. Wakenya sisi ndio tunaruhusu hizi vituko zinafanyika hapa Kenya. Hizi vituko inafaa tuseme hapana, no. Hawa jamaa waende kabisa. Kwa sababu tukicontinue hivi after 2027, my friend, Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi?
Sasa haja ama lazima tuseme no. Thank you very much. Naitwa William Jahome. Remember to subscribe. Subscribe, watch mpaka video clip iishe, like. Thank you.